J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024.
Bwana Mwaipaya, za asubuhi.
Salama kabisa. Kwanza namshukuru kabisa Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha hali ya kuwa tuko vizuri. Tunashukuru kupata afya njema kwanza.
Sasa zoezi unalizungumziaje leo mmepandisha bendera ya Simba?
Tumeamua kupandisha bendera ya Simba kwa sababu safari ya kurudi Mo Dewji kwenye klabu ya Simba ilianzia hapa. Kama mtakumbuka katika kipindi cha nyuma mlikuja kufanya mahojiano hapa kabla ya mechi zaidi ya 7 hazijamalizika, kijio hichi hapa ndio kilikuwa kinamtabiria Mo Dewji kurudi Simba, na tulikuwa tunahamasisha kwamba Mo Dewji arudi Simba kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa nini maana ya kurudi Simba Mo Dewji. Na baada ya kurudi Mo Dewji, tuseme kwa Tanzania nzima hakuna tawi lolote la Simba au mwana Simba aina yote alikuwa amezungumzia mambo ya Mo Dewji kurudi Simba zaidi ya kijio hichi hapa hichi. Na leo tumeamua kufanya tukio kubwa zaidi la kihistoria. Toka Tanzania imepata uhuru hakuja kupandisha bendera ya Simba. Lakini leo tumeamua kupandisha bendera ya Simba kwanza kumpa heshima kubwa zaidi mwekezaji kusikia mawazo ya watu wa kijio cha Checheni hapa Mwembe Simba kwamba arudi aje kuchukua jukumu lake lile lile la kuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, na akaitikia ile wito. Kwa hiyo sisi hapa kwa uchache wetu sisi tukaona kwamba tumpe heshima ya kupandisha bendera, na hii inaashiria kwamba hatutanii, tumedhamiria na tuko timamu na akili zetu ziko sawa. Na vile vile tumepandisha bendera hii hapa hii kuona kwamba kuna watu baadhi walikuwa tunafanya usafi wa kusafisha ile nyumba ile, kuna watu walikuwa na vipenzi vyao mle ndani mle mpaka upande wa pili tunawajua. Lakini baada ya kuona sasa tunaanza kusafisha, tunasafisha hivi virusi ambavyo vilikuwa vinaigharimu Simba, kuna watu walikuwa bado hawatuelewi. Lakini leo tumepandisha bendera hii hapa hivi. Jambo la kwanza tumepandisha bendera baada ya kuondoka tena kirusi kingine namba 1 ambao ndio leo amekitangaza kama leo upande wa pili amekisajili. Huyo ni kirusi namba 1 katika klabu ya Simba. Na mimi naweza nikatoa mfano tu mdogo tu watu wanielewe ninachozungumza. Ilikuwa anacheza kwenye klabu bingwa baina Wydad Casablanca na Simba kwa Mkapa pale. Kuna tukio lilifanya pale lilikuwa sio zuri zaidi. Sio tukio la mtu wa mpira. Kwa sababu sisi tumemchukua Benchika aje kuiseti klabu ambayo ilikuwa imeshapotea katika malengo. Anakuja kocha pale, badala anawaita wachezaji wote waende ground wachezaji wote, Chama anagombania mpira na kocha msaidizi. Na kuna maneno alikuwa ametoa maneno ya kashfa. Baada ya siku ya pili yake akagoma mazoezini. Hiyo ilikuwa ni dalili tosha kwamba huyu sio mchezaji ambaye wa kuchezea Simba. Simba tuna matumaini makubwa zaidi ya kufika mbali. Tunapozungumza hapa, usajili wa Simba unafuatiliwa na klabu ya National Al Ahly, wanafuatilia au Wydad Casablanca. Kila tunapoenda kumpoint mchezaji, basi hivi vilabu viko nyuma yake. Kwa hiyo sisi tumepandisha bendera hii hapa kwa kumpa heshima kubwa zaidi mwekezaji wetu na ile kamati ya usajili. Kwa watu wasiomfahamu Crescent Magoli wataona kama ni jina geni, lakini jina kubwa sana katika mashindano, katika tasnia ya mpira. Kuliko Karia, kuliko Engineer Hersi, yani kuliko chukua viongozi wote wa Yanga hata akiwa 50, weka katika mzani pale. Crescent Magoli jiwe lake itakuwa kubwa kushinda nani, kushinda upande wa pili. Yeye ni mtu, ile ni jiwe. Na ndio maana usajili wake mpaka sasa hakuna chombo cha habari cha aina yote. Hata nyinyi mchezaji Yala mnamjua nani? Mchezaji gani kasajiliwa Simba? Haumjui. Na hata kutangaza hawezi kutangaza. Watatangazia huko Misri. Huyo ndio Crescent Magoli. Ni mtu ambaye ni ana hatari kupita hatari. Wewe ukisema kama ni mtu ana hatari kupita hatari, Simba inaenda kuwa ni klabu bora zaidi katika bara la Afrika. Kwa hiyo nachopenda kuwasihi wana Simba, kwanza tuwe na imani na viongozi wetu, hasa Crescent Magoli katika kamati ya uchanani, kamati ya usajili, kuna sababu Crescent Magoli, kuna Mulami Ng'ambi, kwa sababu hawa watu wanajua kupointi wachezaji. Kuna wana Simba wote ukiwauliza size wanamjua Abedi Mlenda, hawezi kumjua.
Lakini yule mchezaji alisajiliwa Crescent Magori na Mulami Ng'ambi, tuenda kucheza Hedex. Kuna mwaka watu tulicheza Hedex Kenya. Super Sports ya Afrika Kusini alikula goli 3 mgoni mwa Abel Mulenda. Africa Sports ya Ghana kala goli 4 mgoni mwa Abel Mulenda, akafika akapiga nani hat-trick. Na ndio Super Sports akamchukua Suleiman Matola. Hawa watu hawajui wachezaji hawa. Hata angalia hawajui kina Abel Mulenda. Na wale wakauza juu kwa juu kwa Simba, kwa Simba kapata mafanikio. Amesajiliwa, hajakuja Dar es Salaam, kaenda kuonesha kule, kauza kule kule juu kule. Kwa hiyo ndio klabu hiyo. Na ndio maana hata tuwaulize Tanzania. Wamesema timu ya wazee. Lakini ni timu ambayo inauza wachezaji. Sisi tunasafisha timu. Na ndio maana tunataka kusubiri tena, kuna thank you zingine bado. Kuna thank you ya Shomari Kapombe. Kama kuna mtu anamtaka sana Shomari Kapombe, basi ajue na thank you na hapa kwenye kijiji chetu hizi tunaitaka na itamko thank you ya Shomari Kapombe. Tunataka tutengeneze timu ambayo watu watapike damu. Tutakufunga ukiwa na marefari wako watano, tutakufunga ukiwa na wewe hata kama wewe utakuwa refari, tutakufunga. Tunataka tutengeneze timu ambayo ya hatari. Simba ni klabu kubwa. Mpaka sasa tuko namba 6. Tunataka kuchukua namba 1 huko. Kwa hiyo mimi ndio hao. Tumepandisha bendera, ni tukio kubwa kabisa la kihistoria na ni heshima kwa Mo Dewji na kamati yake ya usajili. Tunawapa big up sana, watusajilie vyuma ambavyo tunavyotaka sisi hapa. Simba ni klabu kubwa na Simba ni nguvu moja. Chama akatafute malisho pembeni huko. Sisi tumeshafunga mjadala wa Chama, hatuna shida naye tena, aende akatafuta maisha sehemu nyingine.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee Mwaipaya.
Amin, amin.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.